Dar es Salaam na moja kwa moja kwenye masuala ya usafi wa mazingira kwenye makazi yao ya biashara, maeneo ya taasisi za umma na maeneo yenye mkusanyiko wa watu mbalimbali kama masokoni sambamba na minadani. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene.
Watanzania wenzangu, mtakumbuka kwamba tulikubaliana tuwe tunafanya usafi wa mazingira yetu nchi nzima kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ili kuitikia wito wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyouanzisha tarehe 9 Disemba mwaka 2015. Nachukua fursa hii kuwasihi Watanzania wote kushiriki kikamilifu kufanya usafi wa mazingira kwenye makazi yetu, maeneo yetu ya biashara, maeneo ya taasisi za umma na maeneo yenye mikusanyiko ya watu mbalimbali kama masokoni na minadani. Mbali ya kwamba kufanya usafi kunafanya mazingira yetu yapendeze na hivyo kuondoa magonjwa yanayosababishwa na uchafu, lakini pia zoezi la kufanya usafi kwa pamoja linajenga umoja na mshikamano wa kitaifa, linaondoa matabaka ndani ya jamii yetu. Natoa wito kwa kila Mtanzania kujitokeza kufanya usafi bila kujali uwezo wa mtu, hadhi yake, cheo chake au nafasi yake katika jamii. Viongozi wa umma na viongozi wa makundi yote katika jamii tuwe mfano katika jambo hili jema. Nichukue nafasi hii kusisitiza tuendelee kujitokeza kufanya usafi ili utamaduni huu ujengeke kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Watanzania wote wa mijini na vijijini tujenge desturi ya kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi wakati wote, na katika jambo hili kila mmoja wetu awe mlinzi wa kukemea watu wenye tabia ya kutupa taka hovyo ili maeneo yetu yawe katika hali ya usafi na ya kuvutia wakati wote. Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa tarafa, wenyeviti wa vijiji, maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa vijiji na wa mitaa kusimamia usafi katika maeneo yao. Usafi kwenye nyumba na mazingira yako, usafi kwenye sehemu ya shughuli zako na mazingira yake, ndiyo usafi wa taifa. Tujitokeze, tuungane, tufanye usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12 asubuhi. Asanteni.
Na ni masuala hayo ya usafi, Juliet, kila Jumamosi sasa ni siku ya usafi, si ndio?
Kuepuka hata maradhi ambayo yamekuwa yakisumbua sumbua na hasa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu. Kwa hiyo tuhakikishe tu makazi yetu yanakuwa safi, na hii ni moja tu ya juhudi ambazo zilianzishwa na mkuu wetu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa lile. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu basi tuhakikishe hili linafanikiwa, kwa sababu ni kwa faida ya kwetu sisi wenyewe katika jamii.
Kweli kabisa. Tukiachana sasa na